Ujasiri wa kunena neno la Mungu. Hawakupata ujasiri wa kuongea lugha za kipumbavu zisizoeleweka. Hawakupata ujasiri wa kuzini na kwenda kunena kwa lugha. Hawakupata ujasiri wa namna hiyo. Ninyi roho gani ambayo mwajaa mnapata ujasiri wa kutamaniana ninyi kwa nyinyi? Mnapata ujasiri wa kuzini kwenye kwaya, wa kuzini kwenye praise team. Ni matusi kabisa kusema una Roho Mtakatifu alafu haufanani na Roho Mtakatifu mwenyewe. Unapojisema una Roho Mtakatifu alafu una maisha ya changanya changanya, mzinzi, dunia inavyoenenda naona inaenda hivyo. Kwenye vikao vya kushabikia mpira na wewe humo. Ukirudi kanisani, shika laba laba shika shika laba laba shika, unanena kwa lugha, unasema na Roho Mtakatifu. Wewe unamtukana Mungu. Waliojaa Roho Mtakatifu hawakuwa wewe kwa sura hiyo. Hawakuwa wewe kwa sura hiyo. Ngoja nikuonyeshe ukijaa Roho Mtakatifu unakuwaje. Kwanza nikujulishe jambo hili. Roho Mtakatifu ni akili za Mungu. Roho Mtakatifu ni akili za Mungu, ni nafsi ya Mungu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu, yaani akili za Mungu ndio Roho Mtakatifu. Unaposema umejaa Roho Mtakatifu, tukuone ukiwa katika hali ya kuwa na akili za Mungu. Lakini wewe ni mzinzi, wewe una michepuko, mabinti unaoimba nao praise team unazini nao, kama sio kuzini nao unawatamani. Alafu ukishika maiki libo sika shika laba laba shika, unanena kwa lugha eti na Roho Mtakatifu. Wewe ni pepo, wewe unamtukana Mungu. Wewe hauna tofauti na kina Mwandambo, hauna tofauti na wachokonozi, kwa sababu wanaomtusi Mungu wale na wewe ni wale wale, kwa sababu huwezi kusema na Roho Mtakatifu alafu unaishi maisha ya zinaa, unaishi maisha ya dunia, kwenye vikao vya kushabikia mpira na wewe humo. Sikiliza, waliojaa Roho Mtakatifu walikuwaje? Kwa mara ya kwanza kanisa linajazwa Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31 anasema, hata walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Walipojaa uwezo na akili za Mungu, wakapata ujasiri wa kunena neno la Mungu. Hawakupata ujasiri wa kuongea lugha za kipumbavu zisizoeleweka. Hawakupata ujasiri wa kuzini na kwenda kunena kwa lugha. Hawakupata ujasiri wa namna hiyo. Ninyi roho gani ambayo mwajaa mnapata ujasiri wa kutamaniana ninyi kwa nyinyi? Mnapata ujasiri wa kuzini kwenye kwaya, wa kuzini kwenye praise team. Mchungaji changanya changanya, unashabikia mipira eti na Roho Mtakatifu. Wewe una Roho Mtakatifu, wewe una roho ya shetani, una akili za shetani, ndio maana zinakutuma kwenda kufanya mambo ya shetani. Narudia tena, Roho Mtakatifu ni akili za Mungu. Sikiliza katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 11 anasema hivi, maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Ayajuaye mambo ya ndani ya mwanadamu ni wewe mwanadamu, au ni roho yako mwanadamu ndio inajua yale yaliyomo ndani yako, kwamba unawaza nini, roho yako ndio inajua. Nia na malengo yako roho yako inajua. Hata ukitueleza sisi nia yako na malengo yako, mipango yako haitatosha kufika kipimo cha yale yaliyomo ndani yako. Lugha ya maneno haitoshi kuelezea yale yaliyokujaa ndani yako kwa usahihi. Ni roho yako inavyojua. Hivyo na Mungu yaliyomo ndani yake anayejua ni roho ya Mungu. Sasa hiko kitu ndio kinatakiwa kiwe ndani yetu, kama inavyosema katika Wakorintho wa kwanza, anasema Roho Mtakatifu ni, yani miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hukaa ndani yetu. Wakorintho wa kwanza 6:12 pale kuendelea. Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, miili yetu ni hekalu lake. Ina maana tukiwa na Roho Mtakatifu, yeye anatuongoza kwa akili za Mungu, kwa akili za Mungu, kwa nia ya Mungu, kwa uwezo wa Mungu, kwa ufahamu wa juu wa Mungu alionao, ndio huo anatuongoza kufanya mambo. Roho gani anawajaa nyie? Nyie mnamtukana Mungu, mnamtukana Mungu kusema na Roho Mtakatifu unafanya mambo maovu ya hovyo. Wewe unamtukana Mungu, hauna utofauti na Wewe unamtukana Mungu.
Sawenze njengoThixo ulungile nasemhlabeni ayadibana amathambo.
Wewe unamtukana Mungu. Ndio mimi naye Roho Mtakatifu, ndio maana nanena neno la Mungu kwa ujasiri na kukemea kwa ujasiri, kwa sababu naye ndani yangu Roho wa Mungu. Akili za Mungu hazikubaliani na upumbavu, hazikubaliani na mambo ya kishetani, hazikubaliani na mambo ya kidunia. Ndio maana Roho ya Mungu imenijaa na kuja kukukemea na kukemea wewe na kukemea, ndio na kukemea, na Mungu atakuchalaza ikiwa hautaamua kugeuka. Bora useme una roho ya dunia. Paulo hapa anatuambia hatukuipokea roho ya dunia, bali roho ya Mungu, makusudi tuweze kujua, tujue nini tuliokirimiwa na Mungu. Umekirimiwa nini? Nyie mnajua nini? Mnajua kushabikia mipira? Mnajua kuzini? Ndio mmekirimiwa hayo. Hayo ya nani? Yatoka kwa nani? Yatoka kwa dunia. Mmeipokea roho ya dunia. Narudia kusoma hapa. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Tuyajue Mungu ametukirimia nini? Mungu ametukirimia nini? Sasa wewe roho gani amekujaa? Umenyoa kiduku, shikalabalaba shika, umevaa kisuruali binti malaya, shikalabalaba. Roho gani wewe? Nyie wewe umejaa roho ya shetani, umejaa roho ya dunia. Mungu hayuko hivyo. Huyo sio Mungu, umejaa roho ya shetani, unamtukana Mungu. Paulo alipojaa Roho Mtakatifu alikuwaje? Mara ya kwanza ametoka kuokoka, hata jina halijabadilika vizuri bado, yani usauli Sauli, jina la usauli Sauli bado kuna watu wanaitaita Sauli, hawaiti Paulo moja kwa moja. Matendo ya Mitume sura ya 13:8 anasema, lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule mtawala moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akiwa amejaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huache kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka. Basi angalia, mkono wa Bwana uko juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na kiza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Ndipo yule mtawala alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akastajabia mafundisho ya Bwana. Alipojaa Roho Mtakatifu aliuona uovu kwa mtu mwenye hila. Ninyi hamuoni? Ninyi hamuoni? Hamuoni hayo, hamuoni. Ni mchungaji, hauoni vijana wako wanazini, wewe huoni kama wanapotoa njia za Mungu? Na una Roho Mtakatifu unanena kwa lugha. Acha upumbavu bwana. Wewe una Roho Mtakatifu, wewe una roho ya shetani. Wewe ni ibilisi. Wewe ni ibilisi. Hauachi kuzipotoa njia za Mungu. Paulo alipojaa Roho Mtakatifu alimkazia macho aliyokuwa akizipotoa njia za Mungu kwa ukali, akamkemea na kumpofusha macho pale pale. Akaanza kupapasa papasa, lakini sio milele, kwa muda, kwa sababu Mungu hapendi kuangamia kwake angamiaye. Hivyo alipofuka macho kwa muda, kwa sababu watu wanatakiwa waamini. Unasema umejaa Roho Mtakatifu, unanena kwa lugha, ni mzinzi, mwizi, mnywa viduku, mshabiki wa mipira. Unapata wapi nafasi ya kushabikia mpira kama sio una ushetani ndani yako? Eti sasa mpira ni dhambi, sasa mpira ni dhambi. Wewe kama mwokoka unapata wapi muda wa kwenda kushabikia mpira? Kwenye mikusanyiko ya mipira kule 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 unaenda kuchangamana na nani? Ili faida yake waje? Je, haya yote ya kwenye Biblia umeyaishi? Umeyashika sawa sawa? Unapata nafasi ya kwenda kukaa kushabikia mpira? Je, hayo maneno unayotumia kuishabikia Simba, kuishabikia Yanga, kumshabikia Mayele, kumshabikia nani? Hayo maneno hayakuwa na nafasi ya kutumika kwa ajili ya Injili. Hayakuwa na muda hayo maneno yatumike badala ya maneno, badala ya maombi. Yaani hayo maneno unayoongea unashabikia mpira hayawezi kubadilika kuwa maombi. Hayawezi kubadilika kuwa neno la ushuhuda kwa wengine. Mna roho ya dunia, ndio maana inawafunulia mliokirimiwa na dunia. Mnamtusi Mungu kusema na roho wa Mungu akati unafanya mambo ya shetani. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka gerezani. Anasema, tengenezeni njia ya Bwana, tengenezeni menendo yenu, msiseme mna Roho Mtakatifu ili hali mna matendo maovu. Roho Mtakatifu Chafu. Yesu yu karibu sana anakuja, naye atakuja kumlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Hii ndio maana neno Maranatha.